Oi, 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 what's up, ladies and gentlemen, ballers and divas, movers and shakers, kama kawa. Naitwa TVJ, the Traveler, Traveler, and this is how it's getting down. Eh bana, tuko zetu Clock Tower Geita, na hii hapa ukiona tu inakuonesha kama tuko hapa Unyamwezini, si ndio? Show ni moja tu inaitwa OneManOneMic ambaye anakuja kuifanya Mnyamwezi all the way kutoka WCB Wasafi, DiamondPlatnumz, au sio bana? Yes, kesho ndo siku ya Idi ya pili ambapo tunakutana kiwanja kimoja tuta Desire Park, kiingilio shilingi 10,000 za Kitanzania kama kawa, na DiamondPlatnumz atakuwepo kwa ajili ya kuliweka sawa lile jukwaa la Desire, au vipi eh? Naamini kabisa kwamba unaelewa leo ndo siku ya Idi al-Fitri, na of course kwa sisi tumeweza kuiswalia tukiwa hapa hapa mkoani Geita. Unaelewa kama huu ndo mkoa ambao anatoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, pale Chato na makao makuu ndo hapa. Umeiona ile pale, ile ndo saimbo ya inakujulisha kama umefika Geita. Oya, mimi naitwa TVJ, the Traveler, Traveler, and this is how we do. Tumedondoka tu kwa moja ya event ambayo inaitwa OneManOneMic, inafanyika pale Desire kesho Idi Pili, DiamondPlatnumz all the way kutoka WCB Wasafi, na sisi kama Syli Classic tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa mkoani Geita. Show leo napigwa kama, alafu kesho inazuka hapa, alafu sisi tumekwisha timba, na sisi si ndo watu wa nyumbani, huu ndo mji wa nyumbani au vipi eh? Dhahabu zote zinatoka hapa mazee. Sasa it's gold Geita, gold Geita, gold. Nite travel alafu twende nikujuze zaidi. Ndivyo ambavyo tunafanya. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Syli Classic TV, and that's how we do. Tupo kwa ajili ya kupa updates zote ambazo zitatokea siku ya kesho na kile ambacho kipo. Tupo Clock Tower, Digital Clock Tanzania nzima. Hapa ndo mji wa dhahabu. Wala salama Idi Baraka, Idi Baraka we, Idi Baraka. Eh bana, hizo ndo shangwe na shamra shamra za Idi Mubarak kutokea hapa mkoani Geita, au vipi eh? Tuko na Waislamu wenzetu ambao wametoka kuswali sala ya Idi na show ni moja tu, tunasema one man one mic, one man Mnyamwezi mnyama DiamondPlatnumz kama kawa anaikiwasha ndani ya Desire Park siku ya kesho kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu.
One mic.
Eh bana, inakuwaje?
Fresh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Heri.
Tumepiga rakaa.
Tumepiga rakaa zote.
Unauzungumziaje ujio wa DiamondPlatnumz kwa siku ya kesho hapa Geita ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwenye stage ya Desire Park?
Sasa itakuwa poa sana maana watu wengi wanamkubali na watu wanamsikiliza na wanamuelewa nyimbo zake.
Okay.
Kwa kweli itakuwa poa sana maana watu wengi wamejiandaa, wamejipanga kwa kweli. Kwa kweli wanakuja kumpokea kwa shangwe lote. Sema WCB Wasafi.
WCB Wasafi. Eh bana, Sheikh Swalama.
Salama shehe wangu.
Swalama.
Salama.
Wanakuita
Chibu Denga mdomo lips denda mdo wake na Chibu De Baba Tifa Baba Dangote.
Eh bana, Shifu wanakuita Dula Saidi.
Dula Saidi.
Watu wote wapo kwa ajili ya kuipokea shangwe la OneManOneMic. Hebu tupate kidogo kabla jamaa tu. Idi Baraka, Idi Baraka, Idi Baraka, Idi Baraka. Waza. Kitu ambacho nitakipenda kutoka kwenu nyinyi. Nyinyi wote ni watu wa Geita, si ndio?
Kweli kabisa kabisa.
Wewe nyumbani hapa.
Hapa home kabisa.
Wewe nyumbani hapa.
Tauni.
Wewe unajua lugha ngapi za Geita?
Lugha kama sita hivi.
Lugha sita, lakini lugha zaidi ambayo ni asili na chimbuko la Geita ni ipi?
Hapa ni Wazinza.
Wazinza.
Wazinza eh.
Kisukuma kiko hapa?
Kipo lakini sio sana, lakini hapa chimbuko kabisa ni Wazinza.
Kisumbwa pia?
Kipo hapa hapa.
Sasa wewe unajua lugha ngapi kati ya hizo?
Ya, najua zote. Hizo ziongeza nazijua zote.
Nataka sasa umkaribishe Diamond, alafu wakaribishe na mafans wa Diamond waliotoka Dar es Salaam ambapo wametoka sehemu mbalimbali kwenye show kwa Kisukuma. Hebu funguka. Tazama pale.
Bingwa magosha. Tolo geta hena Geita. Hena Geita toleho. Diamond karibu sana hena ha. Toleho. Hena ha kaya lulo hena ha.
Hebu mwambie Diamond kwamba hapa ndo mji wa dhahabu alafu wenye pesa wako hapa kwa Kisukuma.
Hena ha hena mji wa dhahabu lolo. Kale toleho gete mba toleho baba.
Kapatia?
Ile ile.
Kakasemaje?
Tuleho hena ha. Ho mji wa dhahabu. Hena hayo jiliho dhahabu nyingi sana. Kete mo mulibonera picha. Kayo masikaveta mingi to. Matransfer mingi to. Karibu sana mbate uleho.
Wewe wanakuita nani?
Onene Furaha.
Obebe one?
Ndale Furaha.
Obebe?
Na Jackson.
Oi, bwana, tuko na Furaha, tuko na Jackson kama kawaida. Big shout sana kwenu nyote, endelea kufuatilia Syli Classic kama kawa. Na hii hapa ni updates yote ambayo ni show moja, one mic, One man, one man.
One mic. One mic.
Pale bango linajionyesha mzee. Sema woyo. Tuko stendi ya mabasi mkoani Geita au vipi? Na kama jinsi ambavyo unatizama right now utaona basi nyingi sana ambazo zinatoka Mwanza, zinatoka Bukoba, lazima zipite hapa. Huwezi kupita hapa kwenda Mwanza kabla hujakatiza kwenye hii stendi. Lakini pia huwezi kupita hapa unaenda Bukoba usipite mkoani Geita au vipi? Na ukiangalia nyuma yangu kuna bonge moja bango kubwa kinoma noma. Ile pale inasomeka kama OneManOneMic, na hii ni kwa sababu tu siku ya kesho ya Idi la pili tunakuwa tuna mwanamuziki nguli kutoka Tanzania ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana kimataifa. Anaitwa DiamondPlatnumz kama kawa au vipi? Sasa uzuri zaidi, acha twende tupige story na baadhi ya watu ambao wapo kwenye eneo hili hapa la stendi, alafu tujue wao wanapokeaje shangwe hizi za sikukuu ya Idi kwenye mkoa wao kwa show moja tu ambayo tunaita One Man One Mic au vipi? Niite TVJ Traveler, the TRAVELLER, and this how it's getting down. Tuko na ma red cap. Hawa ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya shughuli zao katika eneo hili la stendi ya mabasi mkoani Geita. Wana, inakuwaje? Shwari. Shwari, lakini kama kawa. Tukitizama bango linatuambia OneManOneMic, si ndio? Ni miaka mingi sana DiamondPlatnumz hajaja kufanya show hapa, si ndio? Ninyi mnaipokeaje hii shangwe kuona kwamba ni mwanamuziki amekwisha kuwa mkubwa zaidi, lakini pia anafanya vizuri sana kwenye ramani ya muziki Bongo na hata nje ya mipaka ya Bongo? Leo anakuja kwenye mkoa wenu wa Geita, anakuja kufanya bonge moja la performance kwenye stage kali ya pale Desire Park. Ukiwa kama wewe unafanya shughuli zako hapa, nini kinakuingia kwenye nafsi yako?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja.
Okay.
Huyu jamaa ana wafuasi wengi sana.
Yeah. Okay.
Yaani ni bonge la msanii mkubwa hapa TZ.
Balaa zito.
Kwa hiyo mimi naamini mpaka yeye anatukumbuka wanaye wa Geita.
Yeah. Yep. Yeah.
Mimi najua ametuandalia bonge moja la show.
Bonge Oza. Kuna mtu anajua Kisukuma hapa? Nani anajua Kisukuma? Aha, mimi nakuomba wewe. Huyu jamaa anajua Kisukuma. Njoo kae hapa hivi. Nataka tuongee Kisukuma, sawa? Ehe, nataka umwambie Diamond kwamba DiamondPlatnumz karibu sana mkoani Geita, na sisi hapa ndo mji wa dhahabu, alafu starehe zote na burudani iko hapa kwa Kisukuma. Hebu funguka.
Sawa sawa, Diamond tulikukaribisha sana hena Geita. Katika mkoa wa Geita hena. Dhahabu jilepatikana tukukwira abantu kwiza kushangilia. Mbukumbi rulashike. Kwa hiyo karibu sana na tena nyingi sana ya kulomera. Tunakaribisha sana tunshangilia tu.
Oh, tumpigie shangwe kwanza jamaa. Jamaa katisha kijamaa. Oya. Nataka nijue kitu kimoja. Kiingilio kimewekwa sawa na bure, sio? Kiingilio ni shilingi 10,000 au vipi? Njoo wewe, njoo. Njoo wewe, njoo. Njoo. I say hii kofia hii.
Ya.
Inakuwaje?
Fresh mkali wangu.
Unaitwa nani?
Edison.
Edison.
K Mwaya.
AK?
Mwaya.
Wojo.
Mwaya wa Kigoma.
Waguma.
Ya.
Oya, nataka nikuulize swali moja sana. Ni nyimbo gani kutoka kwa DiamondPlatnumz wewe kwako unaikubali kinoma noma?
Kwangu mimi ngoma nyingi sana.
Mimi nataka kutajie moja tu. Yaani hiyo ikipigwaga wewe unaona hapa nimefika.
Mbagala.
Mbagala. Huyu anapenda Mbagala. Wewe unapenda?
Mawazo.
Mawazo. Kuna Mbagala, kuna Mawazo. Hapa unapenda?
Kibaskeli.
Kibaskeli inaitwa Inama. Mzee wa miwani unapenda?
Miwani.
Number 1. Hapa
Nyegezi.
Hapa
Ule aliyoimba na yule dada yule dada.
Nani?
Yule hawa yule mtu.
Nitarejea. Bana, ninyi mnafanya shughuli gani hapa stendi ya mabasi?
Sisi ni maagenti.
Maagenti wa mnakatia tiketi watu.
Maagenti wa magari.
Yani kusafiri nini? Akitimba hapa lazima atukute watu.
Diamond unaambiwa hata ukitaka kusafiri ukitimba hapa tiketi fast tayari. Lazima apewe? Lazima apigwe. Lazima apigwe.
Loto.
Lazima apigwe.
Loto.
Bana, tunamaliza kwa kusema one man one mic. One man One man Shangwe to WCB Wasafi.
one mic. one mic.
Kati ya watu ambao actually wamejitokeza kwa ajili ya shangwe na shamra shamra za One Mic One Man kwenye show ambayo anaifanya DiamondPlatnumz siku ya kesho pale Desire Park, na kiingilio ni kama bure hivi, shilingi 10,000 za Kitanzania au vipi? Nite TVJ Travel na tuko na dada ambaye actually anafanya shughuli zake eneo la stendi ya mabasi mkoa wa Geita. Unaitwa nani?
Naitwa Masa Michael John.
Martha Michael John, wewe ni nani hapa?
Mimi ni agent mama la mama yani hapa.
Mama la mama Okay.
Hapa stand hapa.
Na nataka uniambie ugumu ambao unaupata wewe kama kina dada wengi, nataka ujichukulie wewe ni mwanamama, lakini kuna kina mama ambao hawawezi kufanya shughuli unayofanya wewe. Wewe ulipata ujasiri kutoka wapi mpaka ukaona mimi naweza kuwa nikapambana na hawa madume yani afu hawaniambii kitu?
Hii kazi yetu kwa ujumla inataka ujasiri.
Okay.
Ujasiri nilionao mimi, sema tu niumba ni wa kike, lakini mimi na ujasiri wa kiume ndio maana nafanya nao.
Yep. We Masiara.
Kweli. Kweli kabisa.
Tuzungumzie show ya kesho ambayo anakuja kuifanya mnyama DiamondPlatnumz. Ulishai kumuona hata siku moja?
Sijawahi.
Unamtizama kwenye TV?
Ndio.
Vipi siku ya kesho ukapata fursa ya kumuona?
Yani nitafurahi sana. Ninavyompenda DiamondPlatnumz.
We. Ndio.
Yeye tena kabisa yani. Yani siwezi kukosa.
Show unajua inafanyika wapi?
Desire Park pale.
Kiingilio Sasa utakuja wewe na nani na nani na nani?
10,000 tu. Mimi nitakuja na machizi wangu yani hapa stand yani watu shazi.
Dada atakuja na machizi zake na wanawe kidogo safi au vipi?
Ndio.
Wewe ni kabila gani? Wewe ni Wewe ni Msumba.
Mimi ni Msumbwa. Ndio.
Naomba umwambie DiamondPlatnumz kwamba karibu Geita na sisi tuko tayari kwa ajili ya burudani na kesho tunakuja kwa Kisumbwa. Twende.
Kwa Kisumbwa siwezi.
Kweli hujui kabila?
Sijui.
Haina noma lakini oe wana tujichange change alafu tukutane Desire Park siku ya kesho.